Mtazamaji wa Ipo TV, niko na baba mdogo wa marehemu Mohamed Fungafunga almaarufu Jengua. Mzee, shikamoo.
Marhaba, asante sana.
Pole na msiba.
Nishapo
Mzee, msiba huu ulianza anzaje? Yaani kifo kilimkuta wakati gani marehemu Jengua?
kilimkuta leo asubuhi saa 2, lakini kabla hapo kama Jumapili iliyokwisha alikwenda kazini kwake huko na wenzake Mtwara. Kwa hiyo Jumatatu wakamleta hapa yu mahututi. Mimi nikapigiwa simu nyumbani Jumanne, nikatoka nyumbani asubuhi kuja hapa, nimemkuta mwanangu Jengua hana kauli. Kumuuliza mwanaye akasema alivyokuja hivi babu unavyoniuliza hivi, alivyokuja sio hivi, alikuja kila viungo vishakufa. Nikaona haya, lakini hivi leo hajambo. Sasa mimi nimekaa mule ndani, nimeondoka saa 12 siku hiyo. Nimekaa mpaka nataka kuondoka sasa, nikaenda kitandani kwake anakougua, nikamwambia mimi unanifahamu? Nakujua wewe si baba mdogo Ramadhani, mimi naitwa Ramadhani Saidi Mangosongo Kiupa. Wewe baba mdogo Ramadhani we. Ndio kauli yake, lakini hakusema salama, una hali gani au vipi hali, akashindwa kusema. Nikakaa mie, kukaa kidogo akaja mwanawe anayomuuguza Mwajabu. Kuja akamuuliza, baba mie unanijua? Mie sijaondoka, niko mule mule chumbani. Akasema we nakujua, we si Mwajabu. Na macho kafungua. Akasema vioo bado vinafanya kazi, nafahamu bado anayo. Akasema mimi sasa hivi kule nyumbani nilitoka tu narudi kwangu, mimi niko kitongoji kingine huko mbele. Kutoka hapa nauli shilingi 2000 mpaka kwangu. Nikakaa nikapata pikipiki hapa nikafika nyumbani. Kesho yake nikamtuma mke wangu aje kuona hali ya mgonjwa. Kuja, amekuja asubuhi, alivyorudi kama saa 12 juzi hiyo. Anasema hali ya mwanao bado ngumu. Bado ngumu ngumu. Sasa jana ndio nilikaa kikao na watoto wangu kuwasiliana na simu. Mgonjwa yuko kule anatibiwa kweli na madaktari tunawatafuta, lakini munaonaje sisi tumchukue mgonjwa koo letu tumpeleke Dar es Salaam? Naye kakaangu mkubwa aliyobakia yuko Magomeni, tumpeleke kwa mzee. Watoto wote wakanikubali, ndio shughulisheni hiyo, tufanye lini? Leo. Wakasema sawa. Nikakaa asubuhi mimi nikatoka nikaenda shamba. Saa 1:30 tu nakuta mke wangu ananifuata kule shamba. Bwana, huko hali unaambiwa ufike haraka. Mimi kwa ajili nishauguza wagonjwa, nishatambua huko mambo sio mambo. Basi ndio hilo lilivyotokea. Lakini mauaji yake kidogo si mazuri sana. Kwa sababu gani? Wale wafanyakazi wenzake wamekuja, wamemkuja huko mwanzo huko walikwenda, kumbe wamemwangalia yake ule, wamemwangakia kule hospitali. Lakini sasa hivyo kule wanamwangakia huko, angetufahamisha sisi kusema ndugu yetu yuko sehemu gani, hata angekufia kwa bahati mbaya, angekufia njiani, ingekuwa sisi tungewaambia. Mimi mwenye huyu angeniambia baba kafia njiani, atatoka Mtwara kwenye kazi zake, mimi namwambia hiyo gari ipite Karavina Road ilete maiti nyumbani kwangu mie. Lakini hilo halikufanyika. Wameleta tu, walipopajua hapa pa mwanawe, wamekuja kumshusha, wameondoka. Kaambia haya.
Au ni watu gani? Yaani wasanii wenzake au?
Wasanii wenzake, kikundi chochote cha kikundi chao. Basi nikakaa sasa, walipokuja wenzangu, je, wenzake katika mmoja alijitokeza kuja kumtambua mgonjwa hali? Akasema ajitokeza. Akasema wana shughuli zao, basi wache tuuguze mtoto. Mungu akitoa atatoa, na kama hataki basi hatuna jinsi. Lakini hatuna lawama na mtu wote. Hii ni ahadi yake mwenye Allah. Kwa sababu mtu huyu amezaliwa mwaka 60. Kwa hiyo kaishi, pengine hapa ndio mwisho wake alivyoishi. Huwezi kulazimisha mbele ya Allah uhai wa mtu. Basi hilo ndio langu mimi.
Nadhani ukaribu wa Jengua na wasanii wenzake ulikuwa mzuri wakati wa uzima wake yeye.
Nakuta ulikuwa mzuri kwa sababu miaka yote tangu akina marehemu Kanumba mimi ananiambia tunashirikiana na marehemu Kanumba na kwenda huku tumeshuti huko tu mpaka mimi mwenyewe huku kanitoa mimi kwenye shuti, lakini mimi mwenyewe sijui, wananiambia watu tu.
Ndio.
Nikamwambia sawa sawa, lakini hatakuwa na hajanieleza kusema mimi na wasanii wenzangu tuna mkwaruzano.
Ndio.
Hata angetaja mmoja tu ningejua.
Na unadhani marehemu ameacha pengo gani katika familia?
Kubwa sana. Kwa sababu gani kubwa? Yeye ndiye alikuwa mtoto mkubwa tulikuwa tunamtegemea katika watoto wa kakaangu. Kuna yeye ndio mkubwa. Na yeye ndio alikuwa pale yule bi mkubwa mama yake. Kama tulimwambia kama ayamtunze, akae naye yule bi mkubwa, mke wa kaka yule. Sasa ili kutoka ili itakuwa pengo kubwa sana sana, kwa sababu yule mkubwa mtoto wake wa kwanza wa kuzaliwa kwa kumzaa. Sasa leo hii kuondoka ghafla kama hivi na kubakia wawili wale, na huyu ukichukua picha huyu ni mtoto wa nne. Kuuguza sana hatuuguzi, kuuguza sana hatuuguzi. Ukisikia leo fulani anaumwa, ukikaa siku ya kwanza ya pili safari. Hivyo hivyo ukimsikia mwana anaumwa homa, mimi nilivyo nani sikia ugonjwa tukaanguka, nikasema hii sasa ishakuwa tabu. Kwa sababu gani? Naona sisi kwa upande wa kule na unakuwa mitihani kwetu, Mungu anatupima.
Ndio.
Anatupima nini? Allah kusema tu sisi tulie vibaya, tusilie, tulie sio Kiislamu. Kwa sababu Kiislamu ukisema wameniulia ushakufuru.
Ushakufuru.
Kwa sababu gani? Allah ameumba watu, kuna siku zake za kuja duniani na kurudi.
Kuondoka.
Sasa usimshirikishe mtu.
Ndio.
We mtegemee yeye aliyomuumba na kumtoa duniani.
Na nimetoka kuongea na mtoto wa marehemu, amesema mwili mpaka sasa hivi upo ndani na upelekwi hospitali kwa sababu ya dini ya Uislamu, anasema hivyo. Ni kweli mwili uko ndani?
Mwili uko ndani ndio. Ndio uko ndani.
Kwa maana yake kesho asubuhi.
Tunajiandaa kuuosha. Sababu kuu ye mambo mengi yamemfuka na umri wake tofauti. Sababu kuu ya kutoa kuto kupeleka monchwari kwa sababu tunataka hii mazishi saa 4. Sasa sisi tunataka tuamke, tukishamaliza swala ya asubuhi tunashughulikia kuosha na kushona sanda, ili tuwai kutokana tunakwepa foleni ya mjini.
Ndio.
Saa 2 iwe gari au saa 2:30 iwe tuko Kilwa Road tunaitafuta Mburahati. Sasa tukaenda kulazwa kule zamu washakuwa maiti wengi, mlileta nyinyi ndio ngojeni kwanza tunashughulikia.